Shalom, nakusalimu katika jina la Yesu popote pale unaponisikia. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba, na leo nataka nikushirikishe siri ambazo labda huenda kawa zingine unazifahamu na zingine labda huzifahamu, ambazo za watu waonaji, watu walio katika eneo la uonaji, wanaomtumikia Mungu katika eneo la uonaji. Huenda kawa kuna mtu ana hizo dalili mbalimbali, lakini huenda kawa hajijui kama yeye ni muonaji. Na vitu vingine ambavyo labda nitavisema ambavyo kama Mkristo pia vinaweza vikakusaidia katika maisha yako kiujumla. So kwa nini nimesema siri? Kuna vitu ambavyo nitavieleza sio siri, huenda kama umevisikia, lakini kuna vingine ambavyo waonaji wanavifanya chini kwa chini ambavyo labda huvijui. Jambo moja ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba watu wote wanaomwamini Kristo, wale waamini, believers, wana uwezo wa kuona katika roho. Huo uwezo wanao, tumepewa kila mmoja mmoja, lakini haimaanishi kwamba wote ni waonaji waliokuwa specialized katika eneo la waonaji. Lakini nataka ujitambue wewe kama Mkristo unamwamini Kristo, umepewa huo uwezo wa kuona katika roho. Na pia tumepewa uwezo wa kutabiri. Wewe mwamini umepewa uwezo wa kutabiri, wa kuprofesai. Kila mwamini amepewa uwezo wa kuprofesai, kutabiri. Lakini sio wote waamini kwamba wote wamekuwa manabii, wote ni manabii. Hapana. Kuna utofauti kidogo hapo. Sasa nikiongea kuhusu seers, waonaji, Mungu hakuonyeshi kitu kama burudisho, kama entertainment, Yaani kama ameona you are bored, ngoja aku entertain. Hapana. Mungu anakuonyesha kitu either upo wewe ni sehemu ya tatizo hilo alilokuonyesha, au wewe ni sehemu ya suluhisho la alichokuonyesha. Hakuonyeshi kitu just because yani kwamba amekosa vitu vya kufanya. Pia kitu ambacho unatakiwa ujue wewe kama muonaji kwamba God reveals things to redeem. Hakuonyeshi ili sasa ndo wewe ndo ujione kwamba ndo superstar, yani wewe ndo uone kwamba wewe jamani, mimi ndo mtumishi wa Mungu kuliko watumishi wengine wote. Hapana. Uonaji wako, ability ya uonaji wako ni kwa ajili ya kazi yake. Na yeye Mungu anachokifanya, ana redeem, anaokoa, anarejesha watu kundini. Kwa hiyo sasa hilo ni jambo ambalo unatakiwa uelewe kama muonaji. Uenda unajiuliza, unajiuliza kama waonaji, seers, unasikia ile jina la seers, waonaji, je, ni maneno tu yanabandikwa au ni nini? Tunaona waonaji toka kipindi kile. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 29, pale Samueli alitambulika kama muonaji, Nathani akatambulika kama nabii, na Gadi alitambulika kama muonaji. Kwa hiyo kuna utofauti waliouonyesha kati ya manabii na waonaji, na utofauti upo. Na ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 9 mstari wa 29 utaona kabisa kwamba pale Ido ametambulika kama muonaji, na huyo Ido alikuwa ni mtu wa hatari sana, mtu wa hatari sana wa Mungu, very very dangerous. Kwa hiyo ni uonaji, usione kwamba kuwa uonaji uenda kawa labda ni wewe unayemsikiliza ukaona kama ni jina tu. Hapana. Ni kitu ambacho kinatambulika na Mungu kwa sababu ya Mungu mwenyewe anawapa watu huduma kutokana na yeye anavyoona ni sawa, kutokana na neema yake anavyopendelea yeye. Hao watu pia Mungu anawatumia kujenga mwili wa Kristo. Watu wengi wanajua kwamba wewe kama ni seer, Kama ni muonaji unashughulika tu na macho, yani wewe unatumika tu na macho, which is sio precisely kweli, lakini muonaji seer unatumika zaidi ya macho peke yake, unatumika na vitu vitano. Ukisoma Isaya sura ya 29 mstari wa 10 nao unasema, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi, amefumba macho yenu manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji. Manabii amefumba macho yao na waonaji amefunika vichwa vyao. Muonaji anatumika sio tu kwenye eneo la macho, ila kichwa kuna sikio, kuna macho, kuna pua, kuna mdomo na hisia pia anatumika. Kwa hiyo muonaji sio eneo tu la jicho, it's a little wider than that. Vinaweza vikatumika viwili vitatu, kimoja saa nyingine au vyote. Kwa hiyo inategemea kikatokewa nini, yani kikatumika nini. Saa nyingine sio vyote kwa pamoja, lakini inaweza ikatokea labda viwili vitatu vinini hivyo. Ukisoma Ayubu sura ya 4 mstari wa 15 hadi wa 16, ukisoma kwa Kiingereza ndio imeeleza vizuri kwamba mwanzoni anaelezea hofu ilimwingia, akaanza kutetemeka, hofu ilimwingia, akaanza kutetemeka hadi mifupa yake. Baadaye ikaja image, kwa Kiingereza inasema image, sura, au mfano wa pepo ilikuja mbele ya sura yake. Kwa inaonyesha kwamba alikuwa kwenye anga la waonaji, kwamba waonaji sio tu lazima iwe ni macho, yani macho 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 macho, kwa sababu umesema ni seer, kwa sababu ni umesema ni muonaji. Hapana, it's wider than that. Ni sehemu pana kidogo. Kwa hiyo anasema kwamba kuna hisia, usizipuzie hisia zako. Saa nyingine mtu unaweza ukanusa, unanusa. Jamani, nikisema pua za kiroho zipo, zipo. Literally unaweza ukanusa. Kwa mfano mimi huwa saa nyingine ninaweza mbali na kuona, ninaweza pia nikanusa, nikaingia mahali au nikamwona mtu nikanusa. Spiritual husbands and spiritual wives. Nanusa kabisa kabisa, na si, yani kabisa, na yani huwezi ukaniambia kitu. Okay, was that really necessary? Okay, ila anachomaanisha ni kwamba pia hisia yako ya kuweza kusikia harufu, pia harufu unaweza ukasikia harufu ghafla, harufu ya moto, lakini haimaanishi kwamba moto ndo unawaka humo ndani. Hapana, inawezekana tu labda huyo ni symbol unapewa, sawa, ni saini. Hizi zote ni saini, ni information unapewa, unapewa information. Kwa moto anaweza ikawa labda mtu unaambiwa huyu ni zimamoto, anafanya kazi ambayo inaitwa zimamoto. Kwa hiyo ni kuna namna fulani hivi unakuwa unaongozwa na Mungu katika kuinterpret, katika kufafanua vizuri hizo signs. Kwa hiyo hivi vyote vinashirikiana. Ukienda kwenye eneo la hisia, sio tu hisia za ndani huko, saa nyingine unaona kabisa mwilini unahisi kuna kitu kimepita hapa. Lazima uwe sensitive. Kama ile historia ya mwanamke aliyotokwa na damu miaka 12 alivyoshika vazi la Yesu. Yesu anasema he felt power leaving him. Alihisi, sawa, alihisi nguvu zinamtoka. So alipewaje hiyo information? Alijuaje kama nguvu? Alihisi kabisa kuna kitu kinanitoka, yani alihisi, yani. Kwa hiyo sio hisia pia sio kitu cha kupoteza. Mwonaji pia ana uwezo wa kuingia kwenye a room, chumba fulani kina watu, akajua, yani akajua kabisa kwamba hawa watu wametoka kuniongelea kabisa. Pia mwonaji ana uwezo wa kumwangalia mtu Akasoma, wanasema energy, akasoma, akamsoma yule mtu ni ana nia mbaya au ana nia nzuri. Hizo sense wanazo waonaji. Hata watumishi wengine wanaweza wakawa nazo, yes, lakini katika hizi sense zote tano nilizosema, waonaji it is likely, sawa, wao wakawa more sensitive kuliko watu wengine in a room. Ndiyo watumishi wengine wanaweza wakawa nazo, lakini waonaji wanaweza wakawa na they are very high sensitive, kwa sababu ndo vitu ambavyo Mungu wao kwao ndo wanatumika sana kwenye hayo maeneo. Nikiongea hivi namaanisha nini? Kutokana na experience ambayo mimi nime experience au na kitu ambacho waonaji wengine wanaweza wakasema na wenyewe wame experience ni hivi: nilikuwa na uwezo wa kumwangalia mtu, nikimwangalia mtu hisia zake zinahamia kwangu muda huo huo. Sasa na kwa mfano naweza nikamwangalia mtu nikaona kuna hali ya rejection yaani yuko nayo, ghafla naanza kujisikia hali ya rejection, au huyo mtu labda hofu kubwa sana, ghafla na nikimwangalia hiyo hali inanitokea mimi hiyo hapo hapo. Kama ni mtu ambaye ana feelings za suicide, yani ana feelings za kujiua au nini, ghafla na mimi utakuta hizo hisia zinanijia. Sasa katika maisha ya uhalisia hauna matatizo hayo, haujui hata, yani hauna shida hiyo. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa, sio mimi, ni huyu. Na ukiliombea hilo jambo, nilikuwa naendaga kisirisiri naomba, simfuati mtu na kuanza, oh wewe unapitia hichi na hichi, kwa sababu nilikuwa ni mdogo, alafu nilikuwa nimezungukwa na ndugu zangu ambao wamenipita kiumri, waenda kwa saa nyingine ni wazazi wangu, siwezi nikawafuata nikawaambia, ehe, niambie, naona kama unapitia hali fulani hivi ya hofu wewe, au unapitia kukataliwa. Watashindwa kufunguka. Yani nilikuwa nashindwa kwenda kuwafuata. Kwa hiyo huwa nalichukuaga lile, na usiku nikiwa na muda wa kuomba utakuta naombea. Naombea kwa mzigo kweli. Nilikuwa nafanya hili jambo almost kwa muda mrefu, sio wao tu, hata ni watu wengine. Kwa hiyo nilijenga ile tabia na nilikuwa napenda kufanya hivyo. Naona kama ninakuwa namsaidia kidogo kumuendea kwa Mungu, yani hivyo. Au saa nyingine nikishindwa, basi utakuta na mimi nafanya something, I do something ili kumfanya asijisikie hivyo. Kwa hiyo nilikuwa niko hivyo yani kwa muda mrefu sasa. Nikimwona mtu hivi na hivi na hivi, saa nyingine napata namuombea, kikifanikisha hicho kitu namfurahia kweli, kama anajua mimi nani. Lakini nilikuwa na hiyo hali, ninayo hali hadi hiyo leo kwamba ninaweza nikamwangalia mtu afu ghafla namuona analia, afu ndani nasikia hali hiyo ya uchungu labda, au saa nyingine nasikia hali ya fulani. Kwa hiyo vitu hivi vina collaborate, vinashirikiana kukupa wewe information fulani, taarifa fulani unaotakiwa kuijua, ambao Mungu anatumia kukutaarifu wewe. Uwe makini. Unaweza ukawa kwenye eneo, umeenda huko katikati ya watu, ukaona vitu ambavyo wengine hawavioni, ukasikia vitu ambavyo wengine hawasikii, ukanusa harufu, ukapata harufu ambayo wengine hawa, yani unawaambia mbona nasikia harufu ya kitu fulani, wengine wana mbona hatusikii hilo. Oh, lazima pia makini. Hisia pia ni za kuwa makini nazo. Hisia pia zina, Mungu anaweza akatumia pia hisia zako kuweza kukupa taarifa fulani. Kwa lazima zote uwe nazo makini, zote ziwe on. Yani unatakiwa uwe sensitive sana rohoni muda wote kupata taarifa. Jambo lingine ambalo kama muonaji, seers, ni kwamba wewe ni muotaji sana na ndoto unazoziota ni za kinabii. Ndoto za kinabii, na Pia unapata maono, maono unayapata. Mimi nilikuwa namsumbua baba yangu sana sana, nilikuwa au hata sasa kidogo okay. Kwa nilikuwa namsumbua baba yangu ndoto, yani nilikuwa ni muota ndoto ndoto ndoto, na hizo ndoto toka kipindi kile nilivyokuwa mdogo ni za mafumbo makubwa ambayo hata sidhani kama nilikuwa naweza kutafsiri. Yani ni kwa neema tu ya Mungu unakuwa unajua kidogo kidogo, unavyozidi kumachua kwa Kiswahili, unavyozidi kukua, unakuwa unajua kitu kimoja kimoja, na jinsi ya kutenda kazi na Roho Mtakatifu kuweza kukusaidia wewe kutafsiri. Lakini nilikuwa ni mtu naota ndoto sana, na utakuta ndoto zingine zinakuja katika uhalisia. Yani ndoto ninazoziota ni event saa nyingine, au mtu amekuja kufanya kitu afu in future, yani in future in Kiswahili, in future ni inatokea kweli. Kwa hiyo unaweza ukapata pia maono ya kitu fulani alafu kikaja kutokea either muda kidogo au baada ya siku, baada ya muda fulani. Kwa hiyo muonaji, uko katika eneo la muonaji pia uwe makini pia. Saa nyingine watu wanaweza wakachukulia ni kitu simple. Oh, ile jambo nimeliota ghafla limetokea, ukaona kama ni joke. Be careful. Vitu vingine sasa ambavyo unavyoambiwa, unavyoonyeshwa labda ambavyo ni vita, alafu unaviacha tu viende, hauvichukulii serious. Lazima uwe navyo makini, uwe makini sana. Unatakiwa uwe makini sana katika kuona hivyo ndoto au maono unayoyaona na uyachukulie serious. Katika maono yako pia, mbali na ndoto, katika maono yako unapewa information. Unaweza ukaona sign, unaweza ukaona rangi, unaweza ukaona namba, unaweza uka event tu ikakupita, scenario fupi ikakupita pap, ukaona harusi ya mtu fulani, harusi ya mtu fulani afu ameshaolewa saa nyingine, au ni ina maana tu wengine unaona kabisa this is not okay, I have to evil. Kwa hiyo una download sasa information zaidi, yaani ukiona vile hubaki tu hivyo hivyo, una download information sasa zaidi, umepata attention yangu. Saa nyingine tu nakuonyesha hivi upate attention, sasa una download information zaidi kuhusu hilo jambo, sasa inakuwaje, yani show me more, tell me more, hivyo. Unaweza pia ukaona sign, symbol, ukaona namba, ukaona rangi, ukaona kitu fulani, danger sign. Yani kuna namna hivi zinakujia, haziji kawaida. Naomba uangalie kwamba macho yako yana nguvu. Watu hawajui tu, lakini macho yana nguvu. Kama tu okay, Biblia inasema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kujiona, seeing, unavyojiona kwamba mimi ni wa kushindwa, na wewe unakuwa ndo hivyo hivyo. Biblia inasema kwamba hata ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umeshazini. How eyes are powerful. Macho yako yana nguvu. We see that. Saa ingine mwanamke akimwangalia macho fulani hivi mwanaume, mwanaume ameshapata information zote, amedownload kupitia macho ya huyo mwanamke. Akadownload kabisa information zote, mwanamke anataka nini, anajua. Eyes have power. Macho yana nguvu. Ni unatumiaje macho yako? That's the thing. Kama unatumia macho yako kupata the good things ambazo Mungu ametupa sisi, ameturithisha sisi kama wanawake, basi ndio utakayoyapata. Kama tu dhambi ninaweza nikaifanya kwa njia ya macho ya kuzini, how much nikaigeuza kwa upande mwingine ambao ni mzuri, by just my eyes, yani just by my eyes, kwa jinsi tu ya macho yangu ninavyoweza nikavigeuza vitu vikageuka in my favor. We.
Okay, wachache watanielewa, lakini kama hilo ni lako lichukue kwamba macho yako yana nguvu. There is power in your eyes. Kuna vita vingine sitoki jasho la kusema kwamba eti nianze hadi majasho yanitoke, toka pepo wewe, toka wewe. Yaani kuna vita vingine namaliza kwa macho haya, macho yangu. Yaani kuna vita vingine kabisa na is gone, yani never come back kwa macho. Kwa hiyo macho yana nguvu. Hilo jambo nitaongea vizuri siku nyingine. Jambo lingine, muonaji, seers, lazima uwe muombaji. Yaani wewe na maombi ni mapacha. Mara nyingi vitu niseme okay, reasons ambazo naona Mungu anataka wewe uvifanye, sababu ambazo anataka wewe uvifanye kupitia na hicho anachokuonyesha. Cha kwanza, anataka wewe uonye watu. First thing, anataka wewe uone watu, waonye watu. Mimi mfano naweza nikakutana na mtu sawa, niko na mambo yangu, yani sina mpango, niko na mambo yangu, nikaonana na mtu, nikaona tu mtu namwangalia hivi, nikaonyeshwa anafanya kitendo kibaya ambacho labda sio kizuri, afu nikaambiwa kwamba muonye asifanye hicho kitendo tena, kitamsababishia labda magonjwa fulani, kitamsababisha hali fulani, kitamharibia sehemu fulani. Kwa hiyo wewe unaenda kuwasilisha onyo kwamba asiendelee. Kwa hiyo anaweza akakupa ujumbe fulani wa baba taifa, wa kanisa, wa watumishi. Kwa hiyo saa nyingine Mungu anakuonyesha vitu ili uende ukaonye watu. Cha pili, kubadilisha hali. Labda ilikuwa ni mwelekeo huu, anakwambia omba ubadilishe iwe mwelekeo mwingine ambao labda ni mzuri zaidi. Cha tatu, kustopisha, kustop, ustopishe jambo. Anaweza akakuonyesha jambo ili ustopishe hilo jambo mara moja. Lazima uingie pia kwenye maombi. Jambo la nne, ukishindwa kustopisha, yani ikishindikana kustopisha, basi umepewa uwezo wa kupunguza, kuminimize. Utakuja saa nyingine hauwezi ukazuia hiyo ajali au ile tatizo litokee, lakini unaweza ukapunguza makali, ukaminimize na watu wanaweza wakapona na hivyo. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha hivyo vitu, onyesha uwe sehemu labda ya suluhisho fulani. Anakueleza kwa sababu uende ukafanye kitu fulani, lazima akupe maelekezo. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi itakusaidia wewe kudiscern, kupambanua hii hali ni hali yangu au ni Roho Mtakatifu kweli ananipa taarifa fulani. Je, kuona kwangu ni Roho Mtakatifu kweli ananipa sign au ni mimi tu nafsini mwangu na mambo mengi leo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maombi yanakufanya pia wewe uwe na uwezo wa kudiscern, wa kuweza kupambanua, kujua. Jambo lingine ambalo nataka nimwambie muonaji, jambo la mwisho au niseme mawili ya mwisho, kwamba uta face rejection, yani utakutana na kukataliwa sana kama mtumishi wa Mungu na pia sana sana kama muonaji. Yes. Yani watumishi wa Mungu in general wanapitia hizo hali za watu na rejection, hizo information zao na vitu kama hivyo utapitia. Yani usiseme kwamba hautopitia, kwamba utakachokiona na kusema watu watakuamini. It's not that way, sawa? Kwa hiyo utapitia sana watu katika process yako, utapitia pia rejections. Watu wengine wanaweza wakasema kwamba unajifanya unajua sana, you think you know better, unafikiri kwamba wewe ndio unaona sana au unajua vitu. Kwa hiyo lazima hivyo vitu lazima uwe imara ndani. Lazima uwe imara ndani. Vitu kama hivyo visikusababishie wewe ukwame au uache, sikuzuie wewe. Hayo maneno yasikuzuie wewe kuendelea.
Ila jua kwamba utapitia hiyo changamoto sana. Jambo la mwisho ambalo nataka nimwachie muonaji siku ya leo. Ukisoma Luka sura ya 1 mstari wa 80 nao unasema, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Yaani alikuwa anaongelea Yohana alipokuwa mdogo, alikuwa akaongezeka nguvu rohoni, strong ndani, in his spirit man. Ndani, mtu wako wa ndani anatakiwa awe na nguvu. Kazi sio ndogo unavyoiona kwamba ni just kuona. Upambanuaji wa vitu vya kiroho unatakiwa uwe wa hali ya juu. Tafsiri, kujua tafsiri pia ambazo unazionyeshwa, ujue vitu ni vya ajabu. Yaani unaonyeshwa vitu vya ajabu ila tafsiri yake yani huwezi ukaimagine kama ndo tafsiri ndo hiyo. Kwa hiyo usidhani kwamba ni jambo tu la kawaida. Ila nachotaka unatakiwa kufanya toka sasa hivi, endelea kumjenga mtu wako ndani, endelea kumpa nguvu, endelea kujijenga rohoni kama Yohana alivyokuwa anajijenga. Anasema akakua. Lazima tuweze tufike mahali we have to mature, to be matured in these areas ambazo Mungu ametuitia. Kama ni nabii, ni mwalimu, ni mchungaji, lazima tufike mahali tuweze kumachua katika maeneo ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo ni hali ya step kwa step. Huwezi tu ghafla tu ba Grace hapa nimeshakuwa matured. Sia. Hapana. Kwa hiyo ni hayo tuyatazamie. Asante sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Naomba ushare na watu hii video, iwafikie watu wengine waweze kupata dondoo hizi ambazo zinaweza zikawasaidia. Alafu usisahau kulike, usisahau kushare hii video na watu mbalimbali, usisahau kulike na kucomment kwa mtazamo wako, unaonaje kuhusu ile eneo la waonaji, ni kitu gani ambacho labda wewe umekiexperience ambacho kina relate na waonaji. Na Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Shalom.